Hiyo ndo dawa yao. Hakuna cha bahati mbaya, huyu ni mwizi, huyu ni jambazi. Mmekaa naye muda gani?
Anakaribia kumaliza mwaka mkataba, si ndio? Anakaribia kumaliza mkataba. Na alikuwa anafanya kazi vizuri.
Kufanya kazi vizuri hapana kwenye wizi. Hata huyu aliyefungwa alikuwa anafanya kazi yake vizuri kabisa.
Haya ndio nasema hakuwa na hana red flag yoyote ya ajabu.
Unaitwa nani? Sasa epi unaenda jela. Yaani hapa hakuna cha msamaha wala nini, hapa ni jela mdogo wangu eh? Ili ukajifunze tabia. Umesikia? Hapana. Si hapa tusamei majambazi. Si unajua hutaki kuiba.
Ndio.
Sasa kwa nini ukaiba? Eh? Nini kilikufanya mpaka ukaamua kuiba? Hizo hela za bosi wako zilikuwa wapi?
Zilikuwa kwenye pochi.
Pochi yake? Chumbani kwake?
Sebuleni. Ilikuwa sebuleni
Nini ilikuwa sebuleni?
pochi,
Pochi. Ehe.
ndio mimi nikachukua.
Sasa kwa nini useme ni bahati mbaya wakati wewe umedhamiria kuiba?
Kudhamiria.
Ukudhamiria? Ukudhamiriaje sasa? Pochi ya bosi iko sebuleni. Wewe umeenda umechokonoa huko mpaka ukazikuta dola ukachukua. Utasemaje ukudhamiria? Unasemaje ukudhamiria? Dola 800 ni hela nyingi. Eh?
Ndio.
Kwa hiyo siku zingine ni kwamba hizo siku zote ulizokaa bila kuiba hukuwahi kuona hela. Ndio wamekuja kuweka pochi pale ndio ukaziona ukachukua.
Mimi nazionaga mpaka kuna siku mama aliwahi kunipa hela nishikie.
Shilingi ngapi?
Sijui 300,000, sijui sikuihesabia lakini ilikuwa tu nyingi. Yeye aliniambia nimshikie, namshikiaga mpaka siku.
Unamshikiaga hela zake.
Siku nyingine kwa mfano akiwa yani labda kwa mfano anataka yani yeye ananiagiaga tu, kuna siku aliniambia nimshikie, yani nimshikie hela yake.
Sasa yeye kwa sababu alikupa umshikie, kwani zile utaziiba sasa? Si amekupa ushike au ungetoroka nazo? Hizi ambazo umeiba, si wewe mwenyewe umeenda kwenye pochi yake ukachukua dola 800.
Ndio.
Unajua ni kiasi gani ulizoiba hizi?
Unajua?
Kwa hiyo umepanga kwenda kuzifanya nini? Sasa hamna, kwa nini umezichukua? Kwa nini umezichukua unasema hamna? Umemaliza muda gani kumaliza mkataba wako?
Nimebaki
Umebakisha muda gani?
mwezi mmoja na nusu.
Mwezi mmoja na nusu umalize mkataba. Kwa hiyo sasa ndio ukaamua kuwaibia. Watu umekaa nao vizuri karibia mwaka. Umebakisha mwezi na nusu ndio tena ukaamua kuwaumiza. Eh? Nyumbani kwenu ni wapi?
Ifakara.
Ifakara, Morogoro. Baba yako na mama yako wapo?
Yeah.
Wako wapi? Wako nyumbani.
Mama
Sasa inabidi wapigie simu waambie huku umeiba, unaenda jela. Asije wakafikiri uko kazini. Sasa hivi tena habari ya kazi ndio umemaliza, umeiharibu mwenyewe. Inabidi ukapate adhabu ambayo itakufanya siku nyingine usichukue kitu cha mtu. Mkataba wetu unaujua vizuri. Kuna sehemu unasema uende ukamwibie bosi wako. Tumewafundisha nini?
Tusiende kuiba, tuishi na watu vizuri.
Usiende kuiba, muishi na watu vizuri. Kwa hiyo wewe ukaamua kutaka kutuharibia kituo chetu. Tuonekane sisi tunawapeleka majambazi kwenye nyumba za watu.
Hapana,
Sasa hapana, vipi na umeiba na umekamatwa umeiba dola 800? Wewe unafikiri mabosi wako watatuelewaje sasa hivi?
utaelewa vibaya.
Utaelewa vibaya.
Na zilikutwa kwenye vitu vyake ndio jinsi walimkamata.
Ehe, hela uliziweka wapi?
Niliziweka tu kwenye begi pembeni, begi langu.
Begi la nani? Begi lako. Kwa hiyo imekuwaje wakazipata?
Baba ndo aliniambia ameziona.
Alikwambia ameziona. Kwa hiyo wewe pale ndio ulikuwa umeenda kuzificha.
Sikuzificha.
Sasa ukufichaje sasa? Si zilikuwa kwenye begi lako?
Alikuwa nafikiri hawezi kumfikiria ni yeye.
Ziliulizwa hizo hela, ziliuliziwa. Wewe ulivyoziiba wenyewe waliuliza mbona hela hazionekani? Hawakuuliza. Wewe hamkuziuliza.
Hawakumdhania ni yeye kwa sababu jinsi walivyokuwa wa muda wote wanaishi, hawakumdhania ni yeye kabisa.
Nusu tugombane na Grace.
Eh?
Nusu tugombane na Grace.
Wewe na mke wako akajua wewe ndio umezipiga au
No, yeye anasema msichana atakuwa anahusika, mimi namwambia hela kichaa.
wewe unamtetea dada ukasema wewe dada hawezi kuwa ameiba. Eh? Eh. Jamani, kweli mtu akikaa mwaka mzima unaweza usimdhanie. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ukapata wazo tu la kwenda kufungua nani alienda kufungua begi la dada?
Grace ndo alikuwa anapush sana.
Akasema tukamsearch.
Akasema nenda kaangalia vitu vyako. Sasa ni na wewe bwana, sijui mwizi wa wapi. Yaani ukifungua kwa yaani sijafunua tangu moja.
Ukafungua tu ziko hapo. Umefunua tu begi ziko hapo.
Ziko hapo.
Zipo ya jua.
Mnajifunza ujambazi. Sasa yani ndio hivyo. Si mimi sina huruma na majambazi kwa kweli. Unajua kwa sababu hichi kituo kinasaidia familia nyingi na nyie wenyewe mnasaidika hapa. Mnakuja hapa hamlipi chochote, mnahudumiwa, mnakula, mnalala na training tunawafanyia, mwende mkahudumie watu vizuri. Sasa wewe tena unaenda kule unaiba. Eh? Unatuvurugia kwa wadada wenzio, mabosi wanaanza kuwa hawawaamini wadada. Sawa? Lakini pia familia zinatuona sisi kama tuna mipango na nyinyi. Sasa sisi hilo tunalikemea na tunalikemea kwa kuonyesha mfano. Huyo hapo mwenye yale mabegi pale, naye dada kaenda kamwibia bosi wake hizo dola 1300. Sasa hivi yuko Segerea, kwa hiyo wewe utamfuata.
Naomba nisamehe,
Ndio hivyo. Kwa kweli mimi msimamo wangu, huyu dada lazima apate adhabu yake anayostahili. Bila hivyo hawa dada wa kazi tunawaamini majumbani jamani. Sasa wanakwenda kule wanatuharibia, lakini pia wanaharibia familia. Sisi tunataka familia zinazochukua wadada zipate wadada ambao sio majambazi, sio wadokozi, sio wenye tamaa. Ukileta tamaa ndio hivyo, lazima upate adhabu.
Lakini pia na hao wengine wasije wakafikiri watakuja huku wataiba, tutawachia.
Hapana, hakuna hicho kitu. Sawa. Kwa hiyo lazima huyu dada achukuliwe hatua. Tunawashukuru sana kwanza.
Cha msingi ndio hicho, yaani wengine wasifikiri tutawaachia, kwa sababu wajue kama wanakuja kwetu kwenye mradi wetu hatuwezi kuruhusu haya mambo. Wakitaka kufanya wizi waende pengine, sio kwetu.
Kweli wadada kama walizoea wizi waende kwenye vituo vingine kama madalali huko mtaani.
Lakini hapa
Hapa tunajenga maadili.
nisamehe.
Utasamehewa, ushasamehewa, lakini adhabu lazima ukaipate. Adhabu yako lazima ukaipate. Sawa eh? Ukikaa pale ukitulia, akili itarudi, ujiulize kwa nini nimekuja jela. Niliiba hela ya mtu.
kwa nani
Unajua dola wewe?
mwingine alikuwa anajua umechukua hizo hela?
Alikuwa hajui mtu.
Hamna rafiki yako ulomwambia, ndugu yako?
Boyfriend wako, mabodaboda nao wanawadanganya sana kuwaibia mabosi wenu.
Bado zilikuwa kwenye begi lake, alikuwa hajapata boda wa kuja hapa.
Wewe dola ulikuwa unazijua?
Nilikuwa sijui, kuna nilimuuliza tu mtoto pale pale nyumbani.
Ukamuulizaje?
Nilimuuliza dola hii moja unapata shilingi ngapi, ndo akaniambia
Akakwambia dola moja unapata shilingi ngapi?
dola 100 unapata 200,000 na 200,000 ananiambia.
Okay. Mwenzake aliuliza Google, huyu kamuuliza mtoto. Huyo alofungwa aliuliza Google. Dola kwanza alianza kuuliza naomba picha ya dola, akaletewa picha ya dola. Akauliza rate shilingi ngapi kubadilisha dola na hela ya Tanzania. Umeona hata dola hawajui. Huyo mtoto alomuuliza ni nani?
Mtoto ni mtoto.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
13.
13 si ndio hawa wanajua. Hawa kizazi cha kina Lincoln wanajua. Haya, kwa hiyo jamani, mi naona tuchukue hatua inayotakiwa. Mimi sitaki kufuga majambazi. Umesikia dada?
Nisamehe.
Hapana. Hii msamaha Mungu wako, muombe msamaha Mungu wako. Mungu mwenyewe hapendi wezi. Lakini hapa kituoni lazima tuwaonyeshe kwamba sisi tuko serious na kazi. Tuko hapa ni kazini, unapewa fursa, nenda kaifanyie kazi vizuri. Ukiharibu lazima hatua ya sheria ichukuliwe. Haya, yani hii ni coincidence jamani. Dada wa pili anaiba. Na Mungu alivyo mwema, Mungu alivyo, yani huyu Mungu haziakiwi. Yaani wanapatikana yani kama unavyomuona. Hata watupi shida. Unajua saa nyingine ukiwa na sisi tungekuwa tuna makando kando, labda hawa watu wasingekuwa wanapatikana. Lakini Mungu anawafunua hivi. Kwa hiyo ukija mtu yeyote ambaye una nia mbaya, nia ovu, yaani Mungu atakuanika tu, utajua hata yani pa kukimbilia. Kwa hiyo jamani, mnaokuja kwenye hichi kituo muache wizi. Muache wizi. Mimi sicheki na wizi kabisa. Yaani sitacheka na kitu kinachoita ujambazi, wizi, udokozi, hapana. Hapo hapana. Yaani hapo hatuvuki mstari. Kwa hiyo dada, utalia machozi yako, Segerea, utakuwa unalia pale huku unajitafakari. Haya.
Sasa ushaomba bosi wako msamaha?
Nilimwomba ndio nyumbani.
Ha?
Ndio nilimwomba nyumbani. Niliomba nisamehe baba.
Inawezekana nyinyi kumchukulia au kumpeleka polisi ikawa ni kitu ambacho kikamzuia kuja kufanya kitu kikubwa zaidi mbele. Sijui unanielewa ninachokisema. Inawezekana tukamuokoa, baadaye anaweza akafanya tukio sehemu ambayo anaweza taka uawa au kitu kikubwa zaidi katokea. Kumbe kwa haya madogo kumsaidia umemzuia kufanya kitu kikubwa kingine. That's the point tunasema. Kwa ni kama mtoto usipomfundisha ukamwelekeza akaona consequence, hawezi kuacha hicho kitu.
Yeah.
That's of course maamuzi ni yenu, lakini sisi ndo tunasema hivyo.
Yeah. Naelewa the essence. Naelewa kabisa the essence na I'm with you kabisa, I'm with you. Ila I can't promise much, maybe niache nikae nalo, ila honestly the intention was not to do. Unajua hata maana tu ambayo amechukua hii hela, she's not very malicious. Lakini yani kwa mtu ambaye ni mwizi kweli kweli, hii hela probably isingeonekana. Labda angetafuta kashatafuta namna ya kuitoa mle ndani. I'm not saying alichofanya ni kitu kizuri. Na najua kabisa kweli kujifunza correction kama hizo ni part ya kujifunza.
Kwa sababu unajua ndio kama ile tunasema kuna mtu kafanya kosa kidogo tu kapata consequence imemzuia kufanya kingine.
Can I give it a consideration? Yeah. Yeah.
Tunaweza kusema huyu labda nisema kama ni amateur, si ndio?
Yeah.
Lakini consequence zake
Akizipatia hapa anaweza asiendelee.
sijui umeelewa, lakini baadaye, lakini sasa hivi anaweza da nimesahau. Unajua ubaya wa consequence, hata kama umetishiwa hivi, kama hujapata consequence
Utaendelea.
utaendelea mpaka kitokee kitu fulani kile ambacho kitakubadilisha au kitakuumiza au kitakufanya ukose kitu fulani, ndio utaanza kidogo kufanya mabadiliko. Kwa hiyo inawezekana kweli ni sio mwizi, niseme sijui mashuhuri, sijui mbobevu, I don't know, lakini hata ukiangalia alivyofanya clearly unaona kabisa kwa sababu ila kakaa nazo kachukua, lakini the idea is ile act akija kuirudia kwingine consequences zinaweza kawa kubwa kuliko hizi. Kama nilivyosema, kuna watu wanauawa kwa ajili ya vitu vidogo tu.
Yeah.
Milioni 2 ni nyingi sana, umeona, kwa Tanzania dola 800, lakini kuna watu wanauawa kwa kuiba viatu Kariakoo, wameiba mashati, wanachoma moto, wanauawa. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo in a way ni another way ya kumfundisha. Unajua jela, unajua kuchukuliwa freedom yako ukakaa pale that period, it's a big lesson, umeona, kwa mtu ambaye hajawahi kupata hizi consequence. Kwa hiyo inawezekana tukawa tunamuokoa maisha yake anyway, but we don't know. Anyway, uamuzi ni
No, yeah. Can I just few hours with it then nitakurudi.
ufikirie.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah. Few hours probably leo leo naweza nikakwambia.
Na sawa basi mtatuambia sasa.
No problem.
Na kuhusu dada.
Dada, tunahitaji mwingine, yani hapa sasa ndio kimbembe kinaanza, kwa sababu tayari tulikuwa tuna support system. Sasa kuanzia kesho inabidi kwanza tuvurugue ratiba zote kwanza, kwa sababu tuna tajiri yetu pale ambaye hawezi kukaa nyumbani peke yake.
Ya mtu mdogo yule.
Yeah.
Kwa hiyo na vitu vyake
Amechukua.
mmechukua vyote, mmeviangalia vizuri this time.
Yeah, anavyo vitu amechukua.
Okay.
Basi sawa, utatuambia, lakini as I say, sisi kama kituo 100% tutawapa ushirikiano, tutawasupport kama hivi.
Nitakwambia no problem. Tatosha.
Tuna details zao, information zao tunazo, vitambulisho na kwa kama kwenda polisi tunafanya kwa support.
Inawezekana.
Yaani kwanza haitachukua muda. Haitachukua. Yaani kama hii ya huyu dada ilikuwa tu ni siku moja.
Siku moja mahakamani yule dada akafungwa tayari.
Siku moja tu. Siku moja tu, kwa sababu unajua hii sio kwamba ni kitu anachopinga, ni kitu ambacho amekikubali, ushahidi ndio huo.
Amekubali na ushahidi amekutwa nazo.
Kwa hiyo ni na sisi tunachotaka ni ile hiyo kama tulivyosema kuwafundisha kwamba yani kama umetoka huko hujapata malezi basi dunia itakufundisha. Sasa ukimwambia tu kwa maneno bila kumpa hizo action kama alivyosema, matokeo ya alichokifanya, hawezi kujifunza. Ya, na hapa sisi yani bado unajua huu mradi ndio unaanza eh. Yani huu mradi ndio kwanza unaanza. Tunaamini yani huko tunakokwenda watakuja wasichana wengi sana. Sasa tusipokemea haya makosa yanayojitokeza ya wizi wizi mapema, na wao wakaona, watakuwa wanakuja
Wakaona watakuwa wanaanza wenye nia mbaya watakuwa, lakini sasa hivi tunataka tuwazuie wenye nia mbaya kuja hapa.
kuja hapa, yani watafute tu sehemu yeah.
In case nimekamatwa.
Yeah, yani lazima ndo yeah.
Sisi lazima tukue expose.
Kwa hiyo tunawaomba, yani najua mnaweza mkaangalia ratiba zenu mkaona mambo ya polisi na mahakamani yatachukua muda, lakini trust me, yani hichi kitu hakitachukua muda kwa sababu sisi ndio tuta support, tutakuwa front.
Lazima.
Tutakwenda wote polisi, tutakwenda wote mahakamani na nitahakikisha kwamba hilo jambo halichukui muda kwa sababu kila kitu kiko wazi, na ndio maana hii ya huyu dada haikuchukua muda, ushahidi wote ulikuwa uko wazi. Ingekuwa ni kitu ambacho hatuna uhakika kweli itachukua muda, tutapoteza muda au anapinga.
Au yeye mwenyewe anapinga, hamna ushahidi.
Kwa hiyo naomba sana, yani mtusaidie kwa hilo.
Sawa. Haya, sawa.
Kwa sababu bado na nyie mnataka dada. Sasa ili tuwaletee dada ambaye na nyinyi mtaendelea kuwa na peace of mind, lazima huyu aliyefanya hili tukio naye tumuonyeshe, tumtolee mfano.
Sawa. Few hours nafikiri itakuwa.
Haya basi mtanipigia simu. Acha basi na sisi tuangalie tunawasaidiaje hapo kwa haraka kwenye hii state of emergency tunafanyaje.
Hamna shida. Hamna neno, nashukuru sana.
Haya sawa.
Na poleni kwa changamoto maana hii.